Nguvu zetu, najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali, tukielimika, tukiwajibika, tutasonga mbele, tutakikuza Kiswahili, kitaenea hadi mbali sana.
Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, baba, mama, kaka, dada, ongea Kiswahili.
Mmoja kati yenu amesema, ni sijui ni waziri ni huyu wa kwanza anasema nataka.
Akili ni
Kila wakati tunatumia heshima, ninapenda kusema hiki, ninapenda kufanya hiki. Ukisema ninataka ni lugha ya watu ambao wanatumia nguvu, ambao unakuta mara nyingi adabu kwao inakuwa ni haba. Amesema Jumuiya ya Afrika Mashariki ili iwepo ni kwa sababu nchi zote zilikuwa na lugha za asili. Mkisema lugha za asili ni zipi? Kwa hiyo tukitumia kama nchi hizo zilikuwa na lugha asili, bado hizo lugha asili zipo, lakini ungesema labda kulikuwa na lugha katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna lugha mbalimbali, lakini kulihitajika lugha moja ya kuunganisha.
italeta maendeleo, sitakuza wenzetu vyeo. Afrika Mashariki tutazidi kusonga mbele, kwani Kiswahili ndiyo nguzo yetu.
Kwa nguvu zetu, najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali, tukielimika, tukiwajibika, tutasonga.
Tutafika mbali sote, oh, oh, tukielimika.
Saa 4 kamili saa za Afrika ya Kati, sawa na saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu na hujambo. Hii unaoisikiliza ni redio ya Ukweli na Maendeleo inayoungurumia katika majengo ya Chuo Kikuu cha Burundi mjini Bujumbura kwenye mita band 85.6 jijini Bujumbura na kwenye mita band 91.9 katikati mwa nchi. Walioko ugenini wanatusikiliza vizuri kwenye mtandao wa internet katika room.com. Mtangazaji wako ni mimi Eric Ngabo, msimamizi wa matangazo ni Kocha Method, naye fundi mitambo wangu akiwa ni Mbonabucha. Karibu katika taarifa yetu ya habari. Tulionayo katika taarifa yetu ya habari ni pamoja na orodha ya vyuo vikuu bora duniani yawekwa hadharani, lakini pia utasikia kufutwa kwa shule zaidi ya 60 nchini Uganda. Wakati klabu za soka zinazidi kutamba moto, utasikia hali halisi ya soka vijijini nchini Burundi na duniani kote. Matatizo wanayokumbana nayo wanachuo nchini Burundi ni baadhi ya mambo yanayozidi kutamba moto. Utasikia habari kamili katika taarifa yetu, lakini pia utasikia hali ya Kiswahili sanifu nchini Burundi. Usikose kujiunga nasi kwa hayo bila shaka na mengine, na punde si punde itakuwa ni habari kamili. Habari kamili. Hali halisi ya Kiswahili sanifu nchini Burundi ikoje? Tunajiunga moja kwa moja na mtangazaji wetu Patience David ambaye anasimulia zaidi.
Lugha ya Kiswahili imepamba moto kabisa katika nchi ya Burundi. Kiswahili ni lugha nzuri kama nyama ya tembo. Burundi imewasha kabisa, imewasha kila pande, kuanzia shule za msingi kuendelea mpaka chuo kikuu. Kiswahili kinasonga mbele. Wazee kwa vijana waendelea kufuata Kiswahili ili wapate kuelimika, hasa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama lugha nzuri tena rasmi katika Afrika Mashariki, Kiswahili kimeanzishwa katika elimu. Kila wizara inaweka mbele Kiswahili kwa kila biashara au kwa kila mikakati yao. Kiswahili kinaendelea kufundishwa pamoja na matatizo fulani fulani, hawajazoea lakini wanapenda sana. Na mtaala huo wa Kiswahili nchini Burundi unaendelea kufuatiliwa kwa umakini sana. Wataalamu wanaendelea kuchangia na wengine wanaendelea kusogeza sogeza mbele ili Kiswahili kipate nafasi nzuri. Ila Wafugaji wanapiga yowe sana, wanasema ng'ombe wao wanaenda kufariki kwa sababu ya Kiswahili, lakini pamoja na hayo wanaendelea kuwasogelea wataalamu ili wapate kuelewa kwamba wanayodhani si ukweli. Na wanafunzi wakisikia Kiswahili kinaingia, wanaanza kubadilisha vitivo ili wapate kujifunza Kiswahili, na wengine taasisi wanabadilisha ili Kiswahili kiingie ndani. Kwa kweli Kiswahili kimepata nafasi nzuri na kinasogezwa mbele kabisa. Kwa niaba ya Redio Ukweli na Maendeleo, Patience David Zipa, Bujumbura.
Asante sana mtangazaji wetu Patience David ambaye yuko Bewani Rohero Bujumbura. Tunashukuru sana. Na kichwa cha habari tena tutasikia kuhusu orodha ya vyuo vikuu bora duniani kuwekwa hadharani hii leo, na moja kwa moja tunajiunga na mwandishi wetu Method ambaye anasimulia zaidi.
Kwa mujibu wa THE Time Higher Education, shirika la kimataifa linalochunguza jinsi elimu ya juu inavyotolewa, vipo vyuo vikuu ambavyo ni bora zaidi kuliko vingine duniani. Shirika hilo lasema kwamba majengo mazuri na mazingira mazuri ya wanavyuo wa vyuo hivyo ndizo sifa zilizosababisha vyuo hivyo kuchukua nafasi nzuri na elimu ya hali ya juu vinavyoitoa haijasahaulika. Vyuo vikuu hivyo ni pamoja na chuo kikuu cha Oxford kutoka Uingereza kwenye nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili kinafuata chuo kikuu cha California kutoka Umarekani na kadhalika. Kulingana na orodha hiyo, upande wa Afrika vimepata nafasi nzuri vyuo vikuu vya Cape Town kutoka Afrika Kusini na chuo kikuu cha Makerere kutoka Uganda ndicho chuo pekee nje ya Afrika Kusini kuwa katika nafasi ya nne. Kwa niaba ya Redio ya Ukweli na Maendeleo, mimi ni Methode.
Asante sana mtangazaji wetu Method. Na msikilizaji, unatutega sikio tena kupitia Kisoro FM nchini Uganda, lakini pia unatutega sikio kupitia internet loom.com, lakini pia waweza kuchangia matangazo yetu kupitia mtandao wa Facebook na mtandao wa Twitter kwa kuandika room.com. Zipo taarifa zingine kemkem ambazo tumekuandalia, na tuendelee na habari yetu. Je, wanachuo wanakumbana na matatizo? Utasikia baadhi ya matatizo wanayokumbana nayo wanachuo, na moja kwa moja tunajiunga na mwandishi wetu Isaac Mmena ambaye atasimulia zaidi.
Baadhi ya matatizo yanayowakumba wanafunzi wa chuo kikuu nchini Burundi ni mengi sana. Baadhi yao wanakosa karo, huku wengine wakinyimwa haki ya kufanya mitihani dhidi ya kuchelewesha karo. Wengineo wanakaa mbali na vyuo, vivyo hivyo ikiwa ni vigumu kuwasili shule mapema. Vyuo vikuu vya watu binafsi ni ghali ikiwa familia nyingi ni maskini, ikiwa sababu kuu mojawapo ya kusoma idara wasizozipenda. Matatizo chuoni kikuu cha Burundi yanazidi kuwa mengi, na ikumbukwe kuwa baadhi ya wanachuo kikuu cha Burundi wanatoka vijijini, maisha yao yanakuwa mabaya kwani hawana familia mjini. Ikiwa maisha ya mjini ni magumu sana, inawabidi wapange nyumba wakiwa idadi kubwa, alimradi wapate kumlipa mmiliki wa nyumba kiwalisi. Kuna wakati wanaokosa vifaa vya shule vikiwemo karatasi, kupiga nakara na kadhalika. Ikiwa wengi wao wanategemea ruzuku, maanake hela isiyowadhibiti kufa au kuishi mjini. Sijasahau wale wanaolala msongomeni, yaani wale ambao wanaomba hifadhi kwa rafiki zao, hususan wale wa chuo kikuu, bila kusahau kwamba kuna wanaofanya kazi ya usiku ya ulinzi na kuamkia shuleni. Kwa hivyo wanavyuo vikuu wanaiomba serikali kuwaongezea ruzuku ifike 50,000 hasa wanachuo kikuu cha Burundi, na wanavyuo vya watu binafsi kupunguzwa kwa karo na kupigwa jeki. Mimi ni Isaac Mumena, Rai UM, jijini Bujumbura.
Asante sana mwandishi wetu Isaac Mmena, tunashukuru sana. Na wakati huu msikilizaji unatutega sikio moja kwa moja kupitia mita band 85.6, na moja kwa moja waweza kuchangia, lakini pia wapo wasikilizaji wengi ambao wanaendelea kutuambia kwamba wanatutega sikio 100%.
Ni pamoja na huyu Saenda Mabura ambaye amekaa huko DRC Congo. Na wakati klabu za soka zinazidi kutamba moto, utasikia hali halisi ya soka vijijini. Tumkaribishe mtangazaji wetu Elsie atuambie.
Jana ilikuwa wiki ya pili katika kinyang'anyiro cha kupambania kutoka ngazi ya tatu kupanda kwenye ngazi ya pili. Wiki hiyo ilikuwa wiki ya kukata na shoka ambayo ilikiteriwa na kibavu cha kutosha kwa timu zote nne zilizocheza hapo Jumapili. Jumamosi klabu ya Ruvumera FC kaimenya Ruremera FC bao 2-1 na Mani FC kaimenya Miravyo FC kutoka Kayanza kwa magoli 5-2. Ifahamike wazi kuwa katikati mwa nchi kuna wachezaji kabambe wanaotamba sana iwapo bado hawajajulikana. Mfano halisi ni forward center wa Mani FC kijana Machachari Rude ambaye ametikisa nyavu mara tatu, maana kwamba kaifunga timu ya Imiravyo peke yake magoli 3. Tuwafahamishe kuwa kinyang'anyiro hicho kitaendelea wiki kesho. Kabla ya kumaliza taarifa hii ni kwamba kuna tetesi zisemazo kuwa timu ya Vitalo inamtafuta huyo mfungaji bora wa Mani FC ili msajili kwa kibunda cha milioni 25. Kwa niaba ya RUM LC Kinyume jijini Gitega.
Asante bwana LC Kinyume kwa taarifa yako kemkem mnayotuletea. Na moja kwa moja hatuwezi kumaliza ama kuhitimisha taarifa yetu ya habari bila kuangazia habari ya ugenini. Na nje ya nchi kuna taarifa ambayo inasema kuwa zaidi ya shule 60 nchini Uganda zimefutwa. Je, hiyo imesababishwa na nini? Moja kwa moja tunajiunga na mwandishi wetu Jibat ambaye atasimulia zaidi na habari kamili.
Shule hizo kukosa elimu bora. Wizara ya Elimu nchini ilifanya upelelezi kuhusu tatizo hilo na ikagundua kuwa ni ukweli. Kwa hiyo waziri wa elimu nchini ametoa leo amri ya kufuta zaidi ya shule 60. Mbona ni katikati mwa mwaka wa shule, wanafunzi wataenda wapi? Kiongozi mmoja wapo wa shule hizo nchini ameuliza. Kampala, Gilbert Kwizera, Room, Radio ya Ukweli na Maendeleo.
Asante sana bwana Gilbert Kwizera, na moja kwa moja tuone maoni ya wasikilizaji ambao wametufuata kupitia mtandao wa Facebook. Na huyu Elsane Mbonabucha ametoa maoni yake akisema kwamba mimi naipenda sana timu ya Ruvumera FC. Hongera sana kwa mabao ambayo yamechapwa na timu hiyo. Na huyu ambaye anaitwa, sioni jina lake, ameandika ni Boniface Rukuki, ameandika kutoka DRC, anasema je, shule hizo zimefutwa kutokana na sababu gani? Mbona barani Afrika zaidi ya shule nyingi zinatoa elimu kwa kiwango ambacho si cha kuboreshwa? Huyo ameuliza swali. Lakini pia kuna huyu anaitwa Iteriteka ametoa maoni yake akisema kwamba Kiswahili sanifu na kidumishwe nchini Burundi kipate kuleta maendeleo endelevu. Huyo amechangia kutokana na taarifa ya hali ya Kiswahili sanifu nchini Burundi. Nishukuru sana fundi mitambo wangu ambayo amekuwa ni Mbonabucha na msimamizi wa matangazo amekuwa ni Kocha Method, na mtangazaji wako ni mimi Eric Ngabo unayesikiliza. Tukutane tena hapo kesho panapo
Kwa nguvu zetu najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali, tukielimika, tukiwajibika, tutasonga mbele, tutakikuza Kiswahili, kitaenea hadi mbali sana.
Nasema songa mbele,
Songa mbele,
Kiswahili lugha yetu.
songa mbele,
Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda.
songa mbele,
Songa mbele.
songa mbele.
Karibu ndugu wapendwa wasikilizaji mnaotutega sikio kupitia Mita bend 85.6 mjini Bujumbura na kwenye mita bend 91.9 katikati mwa nchi. Hii unayoisikiliza ni redio ya Ukweli na Maendeleo inayokungurumia katika majengo ya Chuo Kikuu cha Burundi. Ni saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 6 kamili saa za Afrika ya Kati. Karibu na hujambo. Leo tuna mjadala ambao ni mjadala wetu wa wiki, ambapo tutakuja kuuliza mada baadaye ili wahusika wapate kuchangia. Lakini kabla ya hapo tunafanya utambulisho. Ninao waalikwa wageni humu studio, na tunaanza katika upande wa kushoto, anajitambulisha.
Mimi kwa majina ni Isaac Mmena.
Asante sana. Kuna mwingine karibu naye.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi hapa ni Methode Irambo, na asante sana kunialika ndugu yangu.
Asante na wewe pia. Lakini pia upande mwingine kuna
Mimi ni Gilbert Kwizera.
Na anayejitambulisha tena ni
RT Kinyume.
Na sijui kama kuna mwingine ambaye anakuja kujitambulisha.
Ni Patience David. Asante sana.
Asante na wewe pia. Na wasikilizaji wetu, mada tulionao leo katika mjadala wetu ni kwamba wazee wa zamani walikuwa na maisha bora kuliko watu wa sasa. Tunatoa maoni kama tunaunga mkono au tunapinga usemi huu. Na jamani, ndugu mlioshiriki katika mjadala wa leo, mnasemaje kuhusu mada hii yetu ya leo kwamba wazee wa zamani walikuwa na maisha ambayo ni bora kuliko watu wa sasa? Aliye na hoja aitoe kama naunga mkono au anapinga.
Kama nilivyokwisha jitambulisha kwa majina, naitwa Methode Irambo, na kwa upande wangu naona kwamba wale wazee wa zamani walikuwa wanaishi vizuri kuliko sisi watu wa sasa. Kwa sababu gani? Mimi naona kwamba ardhi ya kipindi hicho ni kama vile ilikuwa na rutuba kweli kweli. Maana yake wanapanda wanavuna tu vizuri. Naona mavuno tu unakuta yamejaa, lisho bora. Ndiyo, hata ukiwatazama walivyo kwa sasa ndio unawakuta wanadumu kabisa. Unaona? Hiyo sasa ni labda kitu ambacho kinaweza kutuonyesha kwamba wao walikuwa wanaishi vizuri. Na hivi hata kama kujutia labda ni vibaya, najutia sana kwani natamani ningezaliwa hapo zamani sana kwa sababu
Pole sana. Pole sana.
Ndiyo, asante. Kwa sababu kama labda ningelizaliwa miaka 20, 15 hivi, hapa na mimi ningelikuwa tayari nimeshaajiriwa ndugu zangu. Asante sana.
Asante sana na wewe pia, bila shaka maoni yako yana msingi. Sijui kuna mwingine ambaye anakuja kuchangia. Ndiyo, Jiba.
Asante sana ndugu mtangazaji. Na mimi nina cha kuongezea kwa aliyoyasema. Mimi siwezi kumpinga hata kamwe, maana kwa mfano hapo awali hakuna magonjwa ambayo, yaani magonjwa yalikuwa bado hayapo mengi kuliko sasa. Na tena kutokana na vyakula ambavyo walikuwa wanakula, yaani vilikuwa ni vyakula bora. Tena hivi vitu vya kisasa ambavyo wazungu walituletea huwa vinawasumbua sana. Kwa hiyo labda bila kuchukua muda wa wengine, labda hapo mimi nimekomea hapo.
Sawa, asante sana kwa maoni yako. Sijui kama kuna mwingine ambaye ana hoja ya kutoa. Tunaona Bwana Isaac anakaribia kutoa hoja yake. Karibu sana.
Asante sana. Mimi kwa upande wangu sijajutia kutozaliwa mapema kwa sababu mimi sione ni maisha yapi mazuri ambayo wazee wa zamani.
Kwa hiyo samahani kidogo, wewe unakuja kupinga sana.
Ndio.
Sawa, karibu.
Kwa sababu hapo zamani yani watu hawakuwa na nguo. Hata nyumba zao zilikuwa zile nyumba za majani, maana unakuta wanalala pamoja na ng'ombe na mbuzi na kadhalika. Hawana viatu. Lakini sasa hivi unatukuta sisi katika magorofa, magari huku, mabarabara ya juu na chini, huku tukitumia utandawazi. Ni maisha mazuri kuliko ya zamani. Kwa kweli waliotutangulia na kabisa walikosea, hata Mungu naamini sana. Naamini sana, asante sana.
Haya, asante sana na wewe pia, na nashukuru sana kwa swala hilo unalolidokeza la utandawazi, na ni swala ambalo kabisa Limetamba moto moto kabisa, huku vijana wengi wa siku hizi wanatumia WhatsApp, Facebook, Twitter na nini. Yaani swala la utandawazi ni hatari. Kwa hiyo sijui kama kuna mwingine ambaye ana hoja ama ana la kuchangia, tusikilize maoni yake.
Kama vile nimetangulia, kwa majina yangu ni Patience David. Asante sana kwa mjadala huo, ni mzuri tena sana.
Haya, asante na wewe.
Ukiangalia vizuri zamani, yaani naweza kusema hivi, kila wakati una kasoro yake. Maana yake waliozaliwa mapema kuna kasoro walipata, walihasarika kitu kimoja. Kwa mfano maendeleo.
Tuelezee tupate kusikia.
Sasa hivi kuna hali ya maendeleo. Wenzetu kule wazee ndiyo walipata mengi, lakini hawajui maendeleo. Baadhi hawakuona ndege, hawakuona simu za smartphone hizi za WhatsApp na mengine. Yaani unakuta wako nyuma mbali sana. Lakini wazee wa zamani walikuwa wanakula chakula cha kawaida, lakini wakuzeeka, yani sio mapema. Lakini wa leo anazeeka mapema. Lakini wa zamani sijui walikula na nini, sijui wanaongeza miaka na nini. Na kuhusu matibabu hao wa zamani walikuwa wanatumia majani wanapona, lakini sasa hivi unaumwa, unaingia, wanakupeleka hata nchi nyingine, matatizo, watu wanalia. Hiyo tatizo. Hao kwa zamani maisha yalikuwa vizuri, hata na leo mazuri, lakini kila wakati una kasoro yake. Asante sana.
Asante na wewe pia kwa maoni yako. Kwa kweli mjadala wetu wa leo unaonekana kuwa hai sana. Sijui kama kuna msikilizaji mwingine ambaye ama kumradhi kidogo, sijui kama kuna mshiriki mwingine ambaye ameshiriki mjadala huu ambaye ana la kuchangia.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi kama mlivyoelezewa, mimi ni RC Kinyume.
Naam. Naam.
Kwa kweli mada hiyo inanivutia sana kabisa. Tukiangalia mimi naegemea pande zote mbili. Kweli maisha ya hapo kale yalikuwa ni maisha mazuri sana tukilinganisha na maisha ya leo. Wazee wa zamani walikuwa ni wazee ambao wakudumu kabisa, wenye kibabu, wenye nguvu. Ila kwa sasa tukitizama kizazi cha leo, unakuta kizazi cha leo kinazaliwa kikiwa ambacho si kizazi kina nguvu. Yaani unakuta kizazi cha leo kiko hoi sana. Ila hapo kale tunakumbuka kuwa hapo kale kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanavifanya, kama ni uwindaji, kama ni harusi. Lakini kwa sasa unakuta harusi, yale mambo yote yalikuwa yanaendana na harusi yote yanafanyika kwa muda mfupi sana na tena kwa siku moja tu. Ila hapo kale vilikuwa ni vitu ambavyo kweli wanavipa muda na wanavipa thamani. Kwa hiyo naweza nikasema hapo kale walikuwa ni watu ambao kweli wanazingatia mila na desturi. Na kitu kingine cha kuongezea ni kwa vile hapo sasa sisi kwa kupika tunatumia sufuria. Iwapo hapo zamani tulikuwa tunatumia vyungu, na vyungu, katika vyungu wanakwambia eti ukipikia chakula unakuta kuna vitu kama ni, yaani unakuta ni chakula chenye lishe bora. Ila kwa sasa unakuta ni sufuria, yani ni vyuma tu vinakuja kwa. Asante sana.
Asante na wewe pia, nashukuru sana kwa maoni yenu ambayo kweli anakuja kutamba moto. Lakini pia mimi ninapojaribu kusikia, jamani, kuna wale ambao wanaonekana kuwa wameshindwa, lakini kwa Kiswahili wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Ni vizuri kujitetea, labda pasionekane watu ambao wameshindwa ama sijui wamekosa la kujitetea. Lakini pia kwa Kiswahili hata kama mnasema siku hizi eti maisha yamekuwa mazuri sana nini na nini, kwa Kiswahili mbona, je, mnazungumziaje ninyi mliosema kwamba maisha ni bora sasa? Hii methali ya Kiswahili inayosema kwamba hakuna msafara wa mamba usiokuwa na kenge. Je, mambo yote ni shwari siku hizi? Mambo yote ni vizuri, hakuna ndio tunamuona anakuja na maoni yake.
Ndio.
Tena tukumbusheni kwamba naona muda hauturuhusu, tuna bado dakika kama 5, sio kama 10 takriban.
Sisi wachoyo. Hao wazee wetu wa zamani walikuwa
Yaani bahili.
wanapendana sana wao. Unaona? Walikuwa kama vile uzi na sindano. Asanteni sana.
Asante na wao pia, maoni ya mwisho.
Muhenga mwenyewe alisema hivi, ukiona naelea unajua amegharimiwa.
Naam.
Maana yake nini? Sasa hawa wa kisasa ukiona wamefika kwenye maendeleo, yani wamefanya kazi.
Aha, hebu tuelezee.
Lakini pamoja na hayo Na wazee walichangia, wasingeweka msingi tusingeweza kupata maendeleo. Kwa kweli kama ulivyosema, hakuna msafara wa mambo sio kuwa na nini.
Na kenge.
Ni kweli, ni hivyo hivyo. Yaani kila wakati ulikosa kitu lakini mwingine unapata. Maana yake tulikuwa tunajazana jazana. Asante sana.
Asante na pia, hebu unaweza kutukumbusha methali hiyo ya Kiswahili ili wasikilizaji wetu wapate kuikariri ipasavyo?
Nilikuwa nasema hivi, ukiona anaelea ujue kama amekarimiwa.
Asante sana. Sijui kwamba kuna mtu mwingine ambaye anakuja kuchangia. Sawa, nashukuru sana. Mjadala wa leo tulikuwa na mada ambayo ni wazee wa zamani walikuwa na maisha bora kuliko watu wa sasa. Lakini pia kabla hatujang'oa nanga, tunajiunga moja kwa moja na mtangazaji wetu aliyoko katika studio za Bewani Mtanga, yani maarufu pale parokia ya Mtanga, ambaye amechambua mambo kadhaa kuhusu maisha ya zamani na maisha ya sasa. Atakuja kutusimulia kwa machache ama kiufupi ili tupate kuhitimisha mjadala wetu wa leo. Nadhani kwamba mwandishi wetu ulioko kule Bewani Mtanga unatutega sikio moja kwa moja.
Nakusikia sana mtangazaji.
Karibu sana katika studio zetu na katika mjadala wetu upate kuchangia.
Kuhusu mjadala, hakika ni mjadala mzuri tena unahitajika. Kwa sasa hivi wazee wakitazama vijana wa sasa huwa wanahuzunika, wanasema hivi, watoto wetu hawa wamekula nini? Sijui wamechota wapi. Wakiangalia walipoanzia, yani nidhamu yao, na ukiangalia wajukuu wanasikitika sana, wanasema hivi vinatoka wapi? Kumbe ni maendeleo. Na vijana wenyewe wa kisasa wakiangalia wazee wanasema wale vinywa vinanuka, hatuwezi kuwasikiliza, sisi tunafuatilia mambo ya kisasa. Yaani kila pande unakuta kuna kasoro. Kijana anamdharau mzee kwa sababu ya ile tabia alikuwa sawa, yani ni mambo ya zamani tayari tumeshapita. Mzee naye anasema hivi, we kijana tulia, upate kuishi maisha mazuri tena uishi miaka mingi. Tabia ya mzee kule ilimsaidia na ikamsaidia kufika kwenye uzee wake. Na kijana sasa akiendelea na maendeleo, miaka miwili mitatu anapatwa na ajali, anakufa mapema. Kwa kweli maisha ya zamani, mimi ni wa sasa bado kijana, lakini maisha ya zamani yalikuwa bora sana, kwa sababu pamoja na kukosa mambo ya maendeleo walipata maisha mazuri. Alikuwa na tatizo, yani akikosa kitu alijisikia vizuri bila tatizo. Lakini sasa wanajisumbukia. Kijana ili apate kuoa ni tatizo, anakimbia hata kujinyonga, wanajinyonga kwa sababu ya nini? Amekosa mahari. Yani atafanyaje? Hayo maisha kweli naweza kusema ni bora? Hapana, sio bora. Kwa upande wangu naweza kusema hivyo kwa kweli.
Shukrani zangu za dhati zimwendee mchambuzi wetu aliyoko studio za parokia Mtanga, yani Bewani Mtanga. Make huu ni mtu ambaye ana uchambuzi mashuhuri, make ninamfahamu sana na uchambuzi wake tumekuwa tukiusubiri kwa hamu na hamu wa asubuhi. Asanteni sana.
Kwa nguvu zetu najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali, tukielimika, tukiwajibika, tutasonga mbele, tutakikuza Kiswahili, kitaenea hadi mbali sana.
Ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, baba, mama, kaka, dada, ongea Kiswahili. Akili ni mali, kujua ni vema na kutenda kunaleta nguvu. Hey.
Kwa nguvu zetu najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali, tukielimika, tukiwajibika, tutasonga mbele, tutakikuza Kiswahili, kitaenea hadi mbali sana.
Jitihada tunazozifanya kwa kuhimiza wengine kusoma zitaleta maendeleo, zitakuza wenzetu vyeo. Afrika Mashariki tutazidi kusonga mbele, kwani Kiswahili ndiyo nguzo yetu.
Kwa nguvu zetu najua tutafika mbali, tukijitoa kwa hali na mali,
Tutafika mbali sote, oh, oh, tukielimika
tukiwajibika, tutasonga mbele, tutakikuza Kiswahili, kitaenea hadi mbali sana.
tutasonga mbele, mbali sana, mbali sana.
Songa mbele,
Nasema songa mbele,
songa mbele,
Kiswahili lugha yetu.
songa mbele,
Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda.
songa mbele,
Songa mbele.
songa mbele.